Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kushuhudia hapo siku ya jana kutokea katika nchi ya Angola ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Bravos do Maquis wakiwa wenyeji dhidi ya majanti kutokea katika nchi ya Tanzania. Hapa tukienda kuongelea klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Bravos na klabu ya soka ya Simba kuweza kugawana alama moja kutokana na sare ya bao 1-1 ambayo imeweza kupatikana katika mchezo huo. Fahamu katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Bravos dakika ya 13 kutokana na makosa ambayo aliweza kuyafanya mchezaji anayofahamika kwa jina la Che Malone Fondoh, basi mchezaji Abednego Mosiatsla dakika ya 13 akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Bravos bao la kuongoza. Lakini katika kipindi cha pili kutokana na sabu ambazo ziliweza kufanywa na mtaalam kocha wa kocha wekundu wa Msimbazi Fadlu Davids kuweza kumtoa Yusuf Kagoma na kuingia Debora Fernandes Mavambo, kisha kumtoa Elie Mpanzu na kuingia Ladack Chasambi, basi sabu hizo zikaweza kulipa kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tunashuhudia dakika ya 69 kupitia kwa mchezaji Leonel Christian Ateba akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Simba Sports Club, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kuashiria mpira umemalizika. Basi kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kugawana alama moja na klabu ya soka ya Bravos, na Simba wanakuwa wamequalify kwenda robo finali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu tunashuhudia mpaka sasa kunako msimamo wa kundi la klabu ya soka ya Simba, yani kundi A, anayeongoza ni Constantine ambaye kwa upande mwingine amecheza mechi 5 akishinda mechi 4 akipoteza mchezo mmoja. Constantine wana faida ya mabao 8 na alama zao 12 katika nafasi ya kwanza. Lakini nafasi ya pili yuko mnyama Simba Sports Club ambaye amecheza mechi 5 akashinda michezo mitatu akatoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba ana faida ya mabao 2 akiwa na alama 10 katika nafasi ya pili. Lakini nafasi ya tatu wako FC Bravos do Maquis kutokea katika nchi ya Angola ambao wao wamecheza mechi 5 wakishinda mechi 2 wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Bravos wanadaiwa mabao 3 wakiwa na alama 7. Na anayeburuza mkia ni CX Sfaxien ambaye amecheza mechi 5, mechi zote amefungwa akiwa anadaiwa mabao 7 akiwa na alama 0. Kwa tunaona Simba na Constantine katika hili kundi A tayari wamesha qualify kwenda robo finali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kinachosubiriwa kwa sasa ni mechi ya mwisho ambayo itakuja kuchezwa siku ya Jumapili kati ya Simba dhidi ya CS Constantine. Mshindi moja kwa moja atakwenda kuongoza kundi ili A, ambapo Simba malengo yake ni kuhakikisha kwamba anaongoza katika kundi ili A ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kwenda robo finali, kwa sababu faida ambayo wataipata, cha kwanza mechi ya kwao ya robo finali wataanzia ugenini kisha watakuja kumalizia nyumbani. Kwa hiyo tunaona ndicho ambacho Simba kwa sasa wanakisubiria. Kama ni mshabiki wa Simba umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Simba ameweza kupata dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Bravos, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie wewe ni mchezaji gani ambaye amekuvutia katika mchezo wa Simba dhidi ya Bravos do Maquis. Sasa mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Bravos kumalizika kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu, kwa upande wake wewe ameweza kufunguka maneno mazito kwa ushindi ambao Simba wameweza kupata dhidi ya Bravos. Rais Samia anasemaje? Anasema hivi: hongera kwa klabu ya Simba kwa kufuzu kuingia robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika CAF Confederation Cup. Endeleeni kufanya kazi kuipa nchi yetu burudani na kupeperusha bendera yetu kimataifa. Nawatakia kila la heri. Huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu akitoa pongezi zake kwa matokeo ambayo Simba wameweza kuyapata dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Bravos do Maquis, na ameweza kukoshwa na performance ambayo imeweza kuonyeshwa na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba, hususan wanaopeperusha vizuri bendera ya nchi ya Tanzania kimataifa. Nini maoni, ni mtazamo kwa kile ambacho kimeweza kujiri? Unaona nafasi ya kwenda eneo la comment na kushare nasi maoni yako.